Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mwana wa Mungu. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Command Your Day. Tupo kwa ajili ya kuitamkia siku yako mwana wa Mungu. Uko na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Kuna mambo ambayo tutajifunza, kuna neno ambalo tutapata siku hii ya leo ili liweze kutuvusha, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya Mungu, tunahitaji neno la Mungu ili liweze kutuvusha kila siku itayo leo. Leo tutajifunza kwa habari ya kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifahamu. Mungu hukupa unachohitaji, sio unachotaka. Mungu hukupa unachohitaji. Mungu hukupa your needs. Maana kuna needs na wants. Needs ni kile kitu, ni haja ambapo kitu lazima ukipate ili kitu fulani kiendelee. Na wants ni yale matakwa, kitu unachokitaka, matakwa yako wewe. Lakini hayo matakwa hayawezi kuvuruga mpango mzima wa maisha yako hata kama ukiyakosa. Kwa hiyo Mungu hukupa unachohitaji, sio unachotaka. Uanza kwanza na unachokihitaji. Mungu hukupa your needs first before your wants. Kabla ya matakwa yako, kitu unachokitaka, Mungu hukupa kwanza uhitaji wako. Mahitaji ni yapi? Haja ni ipi? Kama kwa wale ambao wanajua basic needs, mahitaji ya kila siku ambayo ni muhimu kwa wanadamu kama nguo, chakula, maji, makazi, hayo ni kitu ambacho lazima uwe nacho kama mwana wa Mungu. Sasa nikitolea mfano ya kutaka kitu, matakwa, mfano ya wants, ni kama mtu akihitaji sasa magorofa, magari ya kifahari, kitu kikubwa zaidi, nguo za kifahari za bei za mamilioni. Hizo ni vitu ambavyo matamanio, kitu ambacho mtu tu anataka. Lakini hata kama atakosa gorofa, sio kwamba hatoishi, ataendelea kuishi. Sasa Mungu hutupa uhitaji. Sasa kwa nini Mungu anatupa mahitaji kabla ya kutupa hizo kitu tunachokitaka? Swala la kuomba, lazima mtu uombe, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema tuombe chochote tunachokitaka ili tukapate nini? Kupewa, lakini ndani ya mapenzi yake. Kwa mfano, mwili kama mwili huu, mwili una mahitaji yake, mwili una needs zake ambazo watu wengi hawazipendi. Ndio maana mwisho wa siku watu wengi wanaingia kwenye magonjwa. Tuseme kwa mfano, mwili unataka matunda, mwili unataka mboga za majani sana, mwili unataka kitu kama samaki, unataka kuku kwa ajili ya kujenga ile energy. Mwili unahitaji mazoezi, maana mwili ukikaa kwa muda mrefu automatic tu utakuwa hauko sawa. Kwa hiyo sasa unakuta hivi vitu mwili ndo unahitaji, lakini mwanadamu kama mwanadamu unakuta yeye matakwa yake sasa, matamanio yake ni kukaa tu siku nzima asifanye mazoezi. Matakwa yake, wengine hawapendi kabisa mboga za majani. Unakuta mtu anasema kabisa sipendi mboga za majani. Kuna saa unahitaji kitu kwa sababu ni muhimu, sio kwa sababu ya matamanio yako, sio kwa sababu unakitaka hicho kitu. Kwa sababu mwili wenyewe unahitaji. Ndio maana Mungu anakupa uhitaji wa kitu. Kuomba sio tatizo, maana ndio maana tumesisitiza kwa habari ya kuomba. Lakini baada ya maombi Mungu anapima sasa kitu gani unachohitaji ndani ya hayo maombi. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaomba mchumba au anaombea ndoa. Mtu anayemwombea anataka mtu wa six packs, anataka mtu wa kitu hivi, wavulana anataka mwanamke mzuri, wengine wanakuambia anataka mwenye makalio makubwa kidogo, mwingine anataka hivi. Lakini Mungu akikuangalia wale wote uliowataka na ukawa design wewe kama wewe kwa matakwa yako, akiangalia kabisa anasema huyu mtu hahitaji huyu mtu.
Kwa sababu gani? Yeye anakuwa anajua uhitaji wako sio hicho kitu. Uhitaji wako unahitaji mwanamke mwenye akili, mcha Mungu, au mwanaume ambaye wa staili fulani, mwenye uwepo wa Mungu. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe matakwa yako ni haya, lakini Mungu akiangalia kabisa anaona huyu haya ni matakwa yake, ila uhitaji ili mambo yake yaende, anahitaji mtu wa hivi. Sasa hapo wengi wanajikuta wanasema kwamba hawajajibiwa maombi yao, au wanajikuta wanakasirika, wengine wanazila paka wokovu. Ngoja nikwambie, usizile wokovu. Kwa sababu wokovu siku zote ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kunufaika wewe kama wewe, kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Kwa hiyo usizile wala usikate tamaa, mwana wa Mungu. Mungu hujibu mahitaji, uhitaji wa mtu na sio kitu anachokitaka. Hebu tusome katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 5 ule mstari wa 14 mpaka wa 15, ili tuelewane. Biblia inasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia. Tukiomba kitu sawa sawa nani? Na mapenzi yake, mapenzi yake kwanza. Tutaomba ndio, Mungu nahitaji niwe bilionea, lakini sawa sawa na mapenzi yake, maana yeye ndo anatuwazia mema. Yeye anajua kwamba ukiomba kitu fulani, ukikipata kitu fulani, je, kitakusaidia au kitakuharibu? Kwa sababu mwingine anaweza akawa anataka kitu cha kifahari, lakini anataka kwa sababu ya kujionyeshea kwa watu, ili watu wengine hawakanyage, ili watu wengine hawadharau. Kwa hiyo matakwa yake hayo mwisho wa siku yatampeleka wapi? Motoni. Kwa hiyo Mungu huwa anapima, ukiomba sawasawa na mapenzi yake anakupatia hicho kitu unachokitaka, sio sawasawa tu na matakwa, na mapenzi yake. Kwa hiyo maombi yoyote muombe Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sawasawa na nini? Na mapenzi ya Mungu. Mshirikishe Roho Mtakatifu juu ya maombi yako kwamba nataka kitu fulani, lakini je, ni cha mapenzi ya Mungu? Nataka mtu huyu ndo anioe, nataka mtu huyu ndo niolewe naye, je, ni mapenzi ya Mungu? Sasa hapo wengi wanakasirika kwa kujibiwa opposite, wanadhani kwamba Mungu hawapendi. Mungu anakuwazia mema, mwana wa Mungu. Mungu anakuwazia mema. Ndio maana sasa tusome pale katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 9. Wanafunzi wanamuuliza Mungu, tunatakiwaje kuomba? Tunatakiwa tukiomba tuweje? Tuombeje mwana wa Mungu? Tuombeje? Wanamuuliza Mungu kwa sababu wao yamkini walikuwa wakiongea tu, wakitamka kulingana na matakwa yao. Lakini Yesu akawaambia, mnapotaka kuomba, ile kwenye Mathayo sasa sura ya 5, Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 9, Biblia inaendelea inasema kwamba basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi, kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu na mapenzi yako mwana wa Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu na mapenzi yako, unatakiwa ulijue hilo ili lisikuhangaishe. Na Mungu siku zote anatuwazia mema. Tukisoma hapo katika kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11, Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ukiona Mungu hajafanya kwanza hilo jambo ambalo wewe unalitaka kwa muda mrefu, usisite kuendelea kuomba, lakini jua kabisa Mungu anakuwazia mema, sio kwamba amekuacha, sio kwamba amekutenga, sio kwamba hakupendi anakuchukia, hapana. Ndio maana hapa Biblia Yeremia 29 mstari wa 11 Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia. Yamkini wewe unataka kitu fulani, lakini Mungu anakuona kabisa hiki kitu ukikipata utaacha wokovu. Hiki kitu ukikipata utapata vita vikubwa, huwezi kuvihimili hivi vita. Maana mwingine anataka hukumu kubwa, lakini Mungu akimwangalia yuko kidogo sana katika ulimwengu wa roho, atawezaje mapambano yatakayokuja? Ndio maana Mungu anakusubirishia huku unaendelea kukua kiimani, huku unaendelea kukua kiroho, sio kwamba hakupendi. Biblia inasema maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Mungu anatuwazia amani. Kwa hiyo ukiona Mungu Kitu, anakuwazia wewe amani, wala usizani kwamba ana upendeleo kwa mtu mwingine kampa hivi, wewe ulikuwa unataka hivi, yeye hajakupa hivi. Unaanza kuchukia, unaanza kulaumu. Mwisho wa siku ukishalaumu unakuwa kama Kaini. Kwani Kaini ilikuwaje kwa habari ya kutoa sadaka? Alianza wivu, kuchukia mwenzake kwamba mwenzangu mbona anapata kibali, lakini kumbe Mungu akamwambia ukifanya sawa sawa, maanake ukifanya kulingana na mapenzi yangu lazima na mimi nitakupa mwanangu. Mungu anatuwazia mema. Mungu anataka amani. Ndio maana hutakiwi kuwa na chuki, hutakiwi kumwonea wivu mwenzako akifanikiwa, maana Mungu anasema anatuwazia mema. Ipo siku na wewe wakati wako utafika, anakupa unachohitaji, anakupa unachostahili, sio tu unachokitaka. Usilazimishe. Mungu anakujua. Mungu anajua mwisho wako kabla ya mwanzo. Wewe unaweza ukawazani kwamba hiki kitu ni kizuri, na ndio maana kuna baraka nyingine mwingine akipata inamlostisha. Hujawahi kuona mtu ananunua gari afu mwisho wa siku anapata ajali, gari linamuua. Mungu anakuwa anaangalia mbele. Ndio maana kuna saa anavuta muda. Anajua kabisa huyu mwanangu sasa hivi nikimpa gari kuna maadui hapa mbele wamejipanga, lazima atapata ajali. Sasa ili nimbadilishie hiyo ajali, hebu ngoja nimsogeze sogeze. Sasa hapa kwenye kusogeza sogeza, wengine wanakata tamaa, wengine wanakasirika, wanaacha wokovu. Mwana wa Mungu, usiache wokovu. Yesu anakupenda. Yesu anakupa unachostahili. Yesu anakupa unachokitaka sawa sawa na mapenzi yake. Kuna mapenzi ya Mungu kabisa ndani ya maisha yako. Ukitembea katika kusudi, wala usizani umechelewa. Hakuna anayechelewa mbele ya Mungu. Ni wakati na majira ya Mungu yakikukuta, lazima utafika pale Mungu anapotaka ufike. Kuna mwingine anapitia kwenye moto. Huo moto ni kukukuza tu, na ndio maana hata chakula lazima kipite kwenye moto kabla ya kukila. Kinaiva, kinaivishwa. Hiyo process kwa nini unaikimbia? Hiyo process ndio inakujenga wewe ili mwisho wa siku ufanye mapenzi ya Mungu. Kuna mwingine hapa anaomba kwa habari ya milioni 100, mwingine anaomba kwa habari ya milioni 10, lakini Mungu anamwona kabisa huyu mtoto wangu nikimpa hapa milioni 100. Kama kuna shuhuda moja nilipata, kuna mtu alipata hela, alipata hela akabadilika kabisa, akawa ndo mzinzi, akawa ni mtu wa ajabu. Umeona sasa, Mungu anakupa unachohitaji. Unatakiwa uangalie, muombe Mungu ni kitu gani kwa sasa hivi, kwa wakati huu nakihitaji. Ndio maana mwingine anaweza akaombea ndoa, kabla ya ndoa Mungu akampa ajue kwanza kusudi, ili anapoingia kwenye ndoa ajue kusudi la Mungu. Mwingine anaweza kaombea pesa, lakini kabla hajapata pesa Mungu akampa kitu kingine ili kimpeleke huko huko kwenye hatima yake. Usikasirike. Mungu anakupa unachohitaji zaidi, maana yeye anakuwazia mema, yeye anajua mwisho wako. Wala usikate tamaa, wala usiogope. Mungu lazima akupe kulingana sawasawa na mapenzi yake. Ndio maana Biblia inaendelea pale mstari wa 12, utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo Mungu anajua kwa habari ya kukupa riziki yako. Mungu anajua kwa habari ya kukupa wewe chakula. Mungu anajua kwa habari ya kukupa wewe mahitaji ya kila siku, anayajua hayo, lakini ni sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu usikate tamaa. Mwana wa Mungu usichoke. Wewe endelea kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Endelea kufunga, endelea kusoma neno, endelea kumjua huyu Mungu kwa uzuri zaidi, ili akupe kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Oh, asante Yesu. Ngoja nikuombee dakika moja, mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza, maana najua Bwana umemponya kupitia neno hili, maana najua Bwana utagusa mahitaji yake. Msaidie Jehova Shama kila hitaji la moyo wake Baba, ukampatie sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu, sawasawa na mapenzi yako mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza inayomzuia asipate mahitaji yake kwa wakati, kila majira yaliyoharibiwa na yule ibilisi, hayo majira leo na yarejesha katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Santa ya rabosa, katika jina la Yesu Kristo, ukampatie Bwana nguvu tena ya kusonga mbele. Mpe mahitaji yake ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056. Vile vile unaweza kama unahitaji maombi au maoni, unaweza ukapiga kwa namba 0713097056 au 0753 6370 56. Vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Apostle_Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya, YouTube Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.